Uchebe Yanga, huko vizuri?
Mimi niko vizuri kama unavyoniona, timu yangu inavyozidi kunawili na mimi nazidi kunawili, na thamani ya ndevu zangu zinazidi kuongezeka, na wapangwa na Wahee, Wabena, Wakinga tunaendelea kujazana mjini hapa kwa sababu ndio watu wenye faida zaidi.
Bwana Uchebe, kuna jambo linambia mara ya mwisho ambavyo tulikutana tukazungumza hapa Bongo Headlines. Ukaniambia bwana, ule sio mkutano, kile ni kikao. Na mkutano umefanyika siku ya jana. Umeutazamaje? Ni mkutano ama ni kama ulivyoniambia ni kikao?
Mkutano ni ule ambao Yanga alifanya. Mkutano una protoko zake na kikao kina protoko zake, na kikao siku zote huwa kinakosa maelewano muda mwingine, ila mkutano, hakuna mkutano duniani ambao unakosa nini maelewano. Yaani ukiona mmefanya jambo kwa watu wengi afu likakosa maelewano, ujue hicho ni kikao kama ka kitchen party. Mmenielewa? Kanahitaji siku nyingine kapangiwe muda. Lakini unapozungumza mkutano, maki watu wenye akili timamu wanaenda. Mkutano unahudhuriwa na watu wenye akili timamu, ila kikao yeyote yule anaweza kaenda. Mmenielewa? Ndio maana kwenye kikao unaweza ukachuja watu wa kwenda kwenye mkutano kupitia kikao. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Sio kama tunaenda sawa? Kikao kinachuja watu wa kwenda kwenye mkutano, na mkutano unaenda na watu wanaojielewa, kama vile mkutano wa Yanga. Ule ndio mkutano. Pale unakimwangalia Engineer Hersi very smart, ukimwangalia msemaji wa klabu very smart, wasikilizaji kama kina Uchebe Yanga very smart. Mkutano unakuwa kwenye mpangilio, ajenda zinakuwa zimeandaliwa, watu wa kusoma ajenda wanakuwa wamepangwa vizuri, wanachokuja kukieleza ni kitu gani, majibu na maswali yanavyoulizwa yanaulizwa kwa mpangilio, sio random kama watoto wa chekechea. Yeah.
Lakini Uchebe, kwa maadhimio ama kwa jinsi ambavyo watani umewaona kwenye mkutano wao, haijakutia uoga kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa NBC na mashindano mengine? Maana mkutano huo unatoa taswira ya kile ambacho kinaendelea kufanyika kwenye club. Hiyo taswira umeipata kwenye mkutano wao na kidogo ikawatia uoga kwamba bwana, hawa watu wanaweza wakatuteteresha msimu huu kwenye kutetea ubingwa.
Kwanza nilichofurahi zaidi kwenye kile kikao cha kuona, kwanza wao wenyewe wamekosa maelewano. Na siku zote kama nyumba haina maelewano, mafanikio yanakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi naiona taswira ya Yanga kuendelea kuwa bingwa kwenye ardhi ya Tanzania iko wazi, na kuendelea kujipambanua kimataifa iko wazi, mpaka pindi watakapoamua kukaa wakazungumza tofauti zao walizonazo, ndipo watakaporudi kwenye mafanikio. Otherwise Yanga ataendelea kuwa bingwa tawalia. Otherwise Yanga ataendelea kuwa bingwa mtawalia. Na kuna vitu vingine wanasema kujifunza si kosa. Umenielewa? Kukubali ulipokosea sio jambo la kusema una akili. Hapana. Mimi nilijifunza kupitia pale Engineer Hersi ameitisha mkutano maeneo wa waandishi kuzungumzia kipindi cha uongozi wake ndani ya klabu ya Yanga na nje ya klabu ya Yanga. Cha ajabu, Azam walienda, Singida alienda, KMC walienda, si nani walienda, viongozi wote wao wakampeleka pasi milioni. Madhara yake wamekuja kuyaona. Madhara yake make mpaka sasa hivi naweza kusema mwenye akili pale Simba ni pasi milioni.
Mbona kama unawabeza hivi?
Sio nawabeza, naambieni ukweli. Pasi milioni ndo aliyejitoa kwamba mimi niko tayari kujifunza mazuri ya maisha au ya maendeleo katika swala zima la kimaendeleo. Alikuja hakutaka tofauti za kwamba yeye ni Simba, huyu mbona ni Yanga. Alikuja kusikiliza ule mkutano wa Engineer Hersi. Baba wa mpira anazungumza kitu gani? Leo Infantino anakuja Tanzania. Yule Motsepe anakuja Tanzania. Wewe unasema kwa sababu Motsepe ana timu yake siendi. Infantino kwa sababu ana timu yake siendi. Wewe mweu. Mpaka amepewa hicho kiti hajakosea. Watu wamemwona very smart. Wewe unajifanya hauko, yani uko smart zaidi ya kuliko walio nani. Wewe utabakia na umaskini wako.
Sasa kwa nini Uchebe lawama zinaenda kwa Murtaza Ali Mangungu?
Hawajui, wanachuki binafsi na Mangungu.
Simba wana chuki binafsi na Mangungu, ila hawana malengo ya kwamba Mangungu atoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Mangungu ndo amewafanya Simba aonekane nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Simba imecheza nusu fainali ya shirikisho chini ya Mangungu. Simba imecheza isizopungua robo fainali 3 chini ya Mangungu. Leo unaenda kumwambia Mangungu hafai. Bwana alivyokuwa akipeleka Simba fainali Mangungu anafaa. Why? Ile Simba anaongoza Mangungu peke yake. Ile Simba inaongozwa na Mangungu peke yake.
Viongozi wapo wengi.
Wapo wengi, kwa nini wengine hawatajwi?
Anatajwa Mangungu kwa maana kwamba yeye ndo yuko upande wa wanachama.
Yuko upande wa wanachama, Mangungu yuko kwenye kabineti yake ina watu wangapi?
Kwa idadi. Watu wapo wengi.
Wapo wengi, kwa nini hawatajwi wengine? Kwa hiyo Mangungu yeye ndo anaandaa ripoti, anasajili, anafanya hiki na hiki, kila kitu yeye. Nakuuliza, anafanya yeye vyote? Anafanya yeye vyote.
Hawezi fanya vyote, lakini yeye ndo ana dhamana.
Ilitakiwa tuhoji.
Kutoka huko mchezo nao pia mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wao. Nao ni wawakilishi pia wa nchi katika michuano ya kimataifa. Ukiona watani wako ama ukiona wapinzani wako wa karibu wanafanya vibaya katika michuano ya kimataifa, kwako wewe unajisikiaje? Na zile dakika 90 ambazo umezishuhudia huenda zimeathiriwa na kikao ama athari yake ni nini zaidi
Kwanza mimi niseme nimefurahi. Nimefurahi Simba kufungwa. Umenielewa? Haiwezi ukawa na timu ambayo haina Prince Dube, timu haina Diarra, timu haina Mohamed Hussein, ukategemea ikapate matokeo, is never. Umenielewa? Timu inayo deserve kupata matokeo, iwe nyumbani iwe ugenini, ni timu inayomiliki Pacome, Prince Dube, Diarra, Mohamed Hussein, Israel Mwenda. Hiyo ndio inaweza kukuofa matokeo muda wote. Kama timu yako haina wao wachezaji, usitegemee kupata hata kwenye kundi point moja. Usitegemee. Kwa mimi nimefurahi. Nimefurahi Simba kufungwa. Na sitaacha kufurahi. Furaha nilionayo mimi Uchebe Yanga kwa Simba kufungwa. Yaani sasa hivi kama kuna wanasayansi wanaoweza kufanya utafiti, furaha nilionayo mimi naweza nikaongoza kwa viumbe vyote duniani hapa kwa kiumbe cha kwanza kuwa na furaha. Mimi nimefurahi sana.
kwa Simba kufunga?
Simba kufungwa mimi nimefurahi sana. Nisiwe mwongo. Nimefurahi kuliko unavyofikiria. Silioni jengo refu linaloweza kufananisha na furaha yangu. Sioni.
Kuna mchezaji mmoja wa Stade de Marine striker ambaye alifunga bao pamoja na kukosa penalty. Inasemekana huenda akajiunga na Young Africans katika dirisha dogo. Hizi taarifa zimekaa vipi?
Hiyo ni sahihi, hiyo ni sahihi, sifichi. Umenielewa? Sifichi, ndio maana nilisema mapema sana Simba anafungwa. Nilikuwa najua yule Fong jezi namba 34 yule ameanza kuonyesha kwamba ni namna gani na mapenzi na Yanga na ana hamu kuja kuchezea Yanga. Ndio maana lazima uifunge Simba. Ndio maana ameifunga.
Amefungwa kwa sababu ana vinasaba na Yanga.
Mchezaji wa Yanga. Mchezaji wa Yanga.
Na zile dua zile zimeitikiwa.
Alikuwa ameiona ile dua.
Ifanya jana pale.
Na wachezaji wa Simba wakaingia mkenge, waseme eti watujibu sisi. Wacheze kwa kutujibu walichokipata. Halia ni kela na Maema. Hajui hata mfumo, anarusha tu kombola. Mpuzi mmoja yule.
Shukrani Uchebe.
Asante sana.